Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye umemfanya kuwa mkuu wa yote, na kupitia kwa mwanao Yesu Kristo tumepata haki na tunapata wokovu na ukombozi. Asante kwa siku yako takatifu ya Sabato ambayo umetuwezesha kuja na umetuleta kila mmoja ili tupate kukuabudu kwa haki na kweli. Tunaomba utukirimie Roho wako ili tupate kujua yaliyo kweli, utuongoze katika kweli, utuunganishe na mwanao Yesu Kristo, ili tunapokuwa katika kweli tuwe huru kweli kweli. Uwe nasi katika fundisho hili, mapenzi yako yatimizwe. Ni katika Kristo Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Sabato iliyopita somo kuu ilikuwa mbona malaika yule wa ujumbe wa malaika yule watatu akataliwe? Hiyo ilikuwa part 1. Why should people reject the third angel's or why should people reject the third angel's message? Hiyo ndio ilikuwa topic ya Sabato iliyopita. Leo nataka kwenda kwa part 2. Why people should reject the third angel's message, part 2. Lakini kabla niingie part 2, lazima nifanye summary ya part 1. Sabato iliyopita tuliangalia kwamba Mungu hunena mara mbili mara tatu ujumbe wake. Tunaposoma Ayubu 33 mstari wa 13 na 14, nasema kwamba Mungu lazima atoe ujumbe wake na lazima kuwe na mashahidi mara mbili mara tatu. Hebu soma pale katika kitabu cha Ayubu mstari wa 13 na 14.
Ayubu 33 inasema hivi,
Ndiyo,
nawe
14.
14.
Ehe.
Kwa kuwa Mungu unena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, ehe, hata mara ya pili,
naam, hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali,
ijapokuwa mtu hajali. Endelea.
katika ndoto, katika maono, katika maono ya siku,
Katika ndoto, ndiyo, katika maono ya usiku,
usingizi mzito
usingizi mzito
uwajiliapo watu,
uajiliapo watu,
katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu.
ndiyo. Achia tu pale. Kwa hivyo Mungu baada ya anguko wa wanadamu dhambini, Mungu amekuwa akiongea kwa njia ya maono na ndoto. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Hesabu 12:6, kitabu cha Hesabu 12:6, Mungu anasema kwamba atakapoongea kupitia ni Hesabu 12:6.
Kitabu cha inasema hivi, kisha akamwambia,
Ehe, Mungu akasema,
sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu,
sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, katika maono nitasema naye katika ndoto.
nitajifunua kwake kwa njia gani? Katika maono. Kwa hivyo manabii wa Mungu wanafunuliwa maneno katika maono na katika ndoto.
Maono na ndoto.
Kwa Kiingereza inaitwa visions and dreams. Na Mungu amekuwa na kanisa lake katika vizazi vyote, na hakuna kizazi ambacho kanisa la Mungu limekosa. Na unaposoma Hosea 12:13,
Hosea 12,
12:13 inahakikisha kwamba Mungu amekuwa na nabii katika kanisa lake katika kila kizazi. Hosea 12:13, ndiposa tuingie sehemu ya leo.
kitabu cha
Changamka mtumishi. Hosea 12:13, muda ni mchache.
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri.
Hosea 12.
Aha.
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri.
Kwa nabii, kwa hivyo pale tumepata kwamba Mungu anatumia nabii. Hapo tunaambiwa kwa nabii Mungu,
Alimtoa Israeli katika Misri.
kupitia nabii Mungu alitoa Israeli katika Misri,
Na kwa mkono wa nabii
na kwa mkono wa nabii.
alihifadhiwa.
Kwa hivyo Watu wanapotoka Misri, Mungu anatumia nani?
Nabii
Nabii. Na wanapohifadhiwa lazima wahifadhiwe pia na nani?
na nabii.
Na nabii. Kwa hivyo kanisa la Mungu haliwezi kosa nani?
Nabii.
Nabii. Haliwezi kosa nabii. Na likikosa nabii, hao watu wamekosa maono. Hebu soma katika Methali 29 mstari wa 18. Where there is no vision, people perish. Hiyo sehemu tumesoma kwamba kwa nabii Mungu alitoa watu wake nchi ya Misri. Tutarudia hapo kwa sababu ni point muhimu sana. Kiangalia 17
Where there is no prophecy, people cast off restraint.
Methali 29 mstari wa 18.
Pasipo maono
Pasipo maono, vision.
watu huacha kujizuia.
Kiswahili imeharibu. Haya, hebu soma katika Kiingereza.
What? Kiingereza inasema, where there is no revelation,
Yes. Where there is no revelation,
the people cast off restraint.
KJV. Nadhani hapo sasa ni KJV ninaiweka vizuri. Kwa hivyo tunaona Mungu anatumia manabii. 29:18.
29:18 inasema,
Ndiyo, Proverbs.
where there is no vision,
Where there is no vision,
the people perish.
the people perish.
Perish.
Kwa hivyo watu walikuwa wanaangamia hapa katika zama za giza, lakini ikampendeza Mungu kuinua nabii. Wakati ujumbe wa malaika wa kwanza lilipoingia duniani, iliingia kwa njia ya ajabu. Unaposoma katika Danieli, hebu soma Danieli 8:14.
Kitabu cha Danieli 8:14 inasema hivi,
Danieli 8:14 inasema,
akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300
ndiyo, malaika Gabrieli akamwambia Danieli, hata nyakati 2300
ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Patatakaswa.
ndipo patakatifu patakapofanya nini?
Takaswa.
Patakapotakaswa. Kwa hivyo ujumbe huo pia ulishikana na kitabu cha Mathayo 25. Yaani the judgment message pia ilikuwa inazungumzia marejeo ya Kristo mara ya pili, mara ya pili.
Mara ya pili.
Matthew 25 verse 1 and 2.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
Yesu anasema ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10
waliotwaa taa zao
waliochukua taa zao
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
wakatoka kwenda kufanya nini?
Laki bwana harusi
Kumlaki bwana harusi.
Kuna bwana harusi ambaye anakusudia kulakiwa na watu. Na mwaka huo wa 1844 yule ambaye alikuwa alakiwa ni Yesu. Akija wapi? Walikusudia kwamba kuja hapa duniani.
duniani.
Kumbe kulikuwa na shughuli ama huduma ambayo ilikuwa ianze. Huduma ilikuwa ianze kulingana na Malaki 3:1. Yesu hakuwa kuja duniani, ila alikuwa ingie katika sehemu ya pili ya hekalu, inaitwa Most Holy Place.
Nasema hivi, angalieni, namtuma mjumbe wangu,
Ndio, angalieni, Mungu anasema namtuma mjumbe wangu.
naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Mjumbe wa Mungu atatengeneza njia ya Mungu,
Naye Bwana mnayemtafuta
naye Bwana mnayemtafuta
atalijilia hekalu lake ghafla.
alitafutwa sana huo mwaka, lakini Bwana alikuwa ajilie wapi? Si duniani. Alikuwa ajilie wapi?
Kaluni.
Hekalu.
Alikuwa ajilie hekalu lake ghafla. Alikuwa ingie sehemu ya pili amalize huduma. Na nakumbuka niliwaelezea ni jambo gani lilikuwa linafanyika katika holy place ambayo haingefanyika katika most holy place. Tulisoma kitabu kinaitwa Great Controversy, page 421 paragraph 2.
Great Controversy page 421.2 ilikuwa inaelezea ni jambo gani lilikuwa linafanyika the holy place na ni jambo gani alingefanyika. Great Controversy 421.2
421.2.
inaanza from 18
For 18 centuries,
for 18 centuries.
this work of ministration continued in the first apartment.
Ngoja, 18 centuries inaanza baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Alipaa kwenda mbinguni lini? 31 AD.
31 AD.
Yesu alipopaa kwenda mbinguni aliingia sehemu ya kwanza inaitwa holy place. Ile holy place hiyo unaposoma Waebrania 9:20 itakuelezea ama 10:20. Yesu aliingia sehemu ya kwanza, the holy place. Alipoingia pale, alikaa pale for 18 centuries. Inamaanisha kuanzia 31 AD hadi 1844 Yesu alikuwa wapi? Holy place.
Patakatifu.
Hii sehemu ya kwanza.
Holy place.
Sasa tunataka kuangalia alikuwa anafanya nini hapo. Endelea kusoma.
For 18th century, this work of ministration continued in the first apartment of the sanctuary.
Hii huduma ya kupatanisha Mungu na wanadamu ilikuwa inaendelea katika sehemu ya kwanza ya hekalu. Endelea.
The blood of Christ
Damu ya Kristo,
pleaded in behalf of penitent
Penitent.
penitent believers, ilikuwa inaosha dhambi za watakatifu
believers,
Waliotubu
waliotubu. Endelea.
secured their pardon and acceptance with the Father.
Ndio wakakubalika na Baba. Endelea.
Yet their sins still remain upon the book of record.
Hii ndio point. Hii ndio point. Watakatifu walioishi wakati ule walikuwa wanasamehewa dhambi na wanakubalika na Mungu, lakini dhambi zao zilizoandikwa kwenye vitabu vilibaki
Dhambi
ziliondolewa pale pale.
wapi? Kwenye vitabu.
pale.
But yet
Yet their sins still remain upon the books of record,
hiyo ndio chenye ilikuwa inafanyika pale. Their sins still remain on the books of record.
as in the typical service.
Acha tu pale point tushapata. Kwa hivyo hii holy place dhambi zilikuwa zinasamehewa, ndio walikuwa wanakubalika na Mungu, lakini kando ya dhambi za watakatifu wote kulikuwa kumeandikwa nini? Msamaha, walikuwa wamesamehewa. Ndio maana Sabato iliyopita niliwaambia, nilitoa quotation fulani, ni ilikuwa 3SP ama 4SP,
Pardon.
3, 3,
3SP 309.1 ile iliyokuwa ikisema kando ya dhambi, every sin, yani jina likitajwa kwa mfano Duncan, kuna rekodi zote zinaandikwa pale ya mazuri na
Mabaya.
mabaya, na kila mabaya ambayo mtu ametubu, kando ya hiyo dhambi inaandikwa kwamba amesamehewa ama pardoned.
Pardon. Pardon.
Sasa hiyo rekodi ilikuwa inabaki hivyo. Hii sehemu ya pili, most holy place, Kristo aliingia sasa kuondoa dhambi, inaitwa blotting out of sins. Na hiyo ndio huduma haingeanza kabla ya 1844. Hebu soma pale
Ilikuwa inasemaje?
3
3
309.1.
309.
21.
Oh, inasema hivi: the Savior had spoken to Saul through Stephen, whose clear reasoning from the scripture could not be controverted.
The Savior.
The learned Jews had seen the face of the Sio hapo.
Hainikalii pale. Ikae pale. Nilipeana quotation hiyo quotation, lakini ni kama hamkuandika. Hiyo sehemu hebu nitaipata tu saa hizi.
SP 309.1.
OSP.
Before SP 309.1. Yaani tunajaribu kudhibitisha nini kilikuwa kinafanyika. Unajua watu wengi hawajui mbona Yesu alichukua muda mrefu holy place. Mbona 1800 years? Ukitoa 1844 minus 31 unapata ngapi? Karibu 1810.
1810.
Hiyo ni 18th century. Century imebeba miaka 100.
Yeah.
1800 years Kristo alikuwa tu sehemu ya kwanza. Hebu soma pale sasa.
The lives
The lives.
of all who have believed on Jesus pass in solemn review before God.
Maisha ya wote ambao wameishi machoni pa Mungu zinapita hukumuni pa Mungu.
Kwa Mungu.
Endelea.
Beginning with those who first live upon the earth.
Ikianza na wale waliotangulia kuishi duniani. Kwa hivyo mtu kuzaliwa kabla ya mwingine inakuwa na umuhimu kwa Mungu. Kwa mfano tuseme hapa si Enda Makao ndiye mzee. Kwa hivyo hukumu inapoanza kwa watakatifu itaanza na ye, kwa sababu kwanza kando na miaka ametutangulia katika imani.
Imani.
Kwa hivyo majina pia yanatajwa kulingana wakati mtu ameingia katika imani, kando na ile miaka mtu ameishi. Beginning with those who first lived upon the earth. Endelea.
Our advocate examines the
Mpatanishi wetu Kristo
cases of each successive generation
anaangalia rekodi za kila kizazi
and closes with the living.
na hukumu inamalizia kina nani? Walio hai. Endelea.
Every name is mentioned.
Kila jina linatajwa,
Every case closely
kila kesi kinaangaliwa kwa makini sana.
investigated.
Endelea.
Names are accepted.
Majina yanakubalika, majina yanakataliwa.
Names rejected. From age to age,
Kutoka kizazi hata kizazi,
all who have truly repented of sin
wale ambao wameungama dhambi zao kwa ukweli na kwa imani
and by faith claimed the blood of Christ
wamekubaliana na damu ya Kristo
as their atoning sacrifice
kama mpatanishi wao.
have had pardon
Hiyo ndio point. I've had pardon.
written against their names
Aya, achia pale. Kwa hivyo kuna pardon. Kuna roho nabii hata inaandika hiyo pardon in brackets, capital letters, pardon. Kwa hivyo hiyo ilikuwa tu kudhibitisha chenye kilikuwa kinafanyika pale. Kwa hivyo kuanzia 1844 kuendelea, jambo ambalo lilikuwa linafanyika pale ni blotting out of sins.
of sins.
Blotting out of sins ama blotting out of names. Either ni dhambi zako ziondolewe, kama umetubu dhambi zote, dhambi zako ziondolewe, ubaki ukiwa mtakatifu hata ikiwa umekufa, ama jina lako liondolewe na liondolewe katika kitabu cha uzima, kipelekwe wapi? Unajua jina likitolewa katika kitabu cha uzima kinapelekwa wapi?
Mauti.
Kinaandikwa katika kitabu cha mauti, kinarejeshwa pale. Hebu soma Ufunuo 3:5.
Kitabu cha Ufunuo 3:5 inasema hivi,
3:5. Ndio.
inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulianguka.
Ndio. Basi 3:5, endelea. Ama ni 7?
Basi kumbuka ni wapi.
Ama ni 7?
Saba. Inasema hivi, inasema
Nataka mahali hiyo dhambi zitafutwa. Yeye ashindaye.
3:5 inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
5. Asomi mahali. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe.
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Unasikia kuna kufutwa jina. Ukishinda jina halitafutwa, lakini ukishindwa jina linafutwa. Alafu kulingana na Great Controversy page 660, hapo ni paragraph ya mwisho inasema kwamba majina ya waovu wote iko katika kitabu cha mauti, inaitwa the book of death.
Hiyo ilikuwa kupitia tu. Na tena tukazungumza kwamba wakati ujumbe wa malaika wa kwanza ikihubiriwa, kulikuwa na dini zaidi ya moja, kulikuwa na makanisa mengi duniani. Na tukaangalia kwa kupitia hekalu, tukasema wakati huo kulikuwa na Lutherans. Wakati wa First Angel Message kulikuwa na Lutherans ambayo iliwakilishwa na nini? Na hicho kifaa cha dhahabu. Martin Luther ndiye alisema mwenye haki ataishi kwa the righteous shall live by faith.
Kwa imani.
Kwa hivyo kulikuwa na Lutherans na pia kulikuwa na Baptists ambayo imewakilishwa na hiyo besheni ya maji. Baptists walikuwa wanasemaje? Ubatizo wa kweli ni gani? Kuzamishwa na maji mengi. Na wakati huo huo wa kuhubiri ujumbe malaika wa kwanza, pia kulikuwa na watu wanaitwa Wycliffites ama the Lollards, watu ambao mwanzilishi wao pioneer alikuwa John Wycliffe, ambaye aliwaambia kwamba neno la Mungu ndio taa. Psalms 119 verse 105 inasema neno lako ndio taa la miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
105. Neno la Mungu la mguu yangu.
Kwa hivyo kulikuwa na the Wycliffites ama Lollards, kulikuwa na Lutherans, kulikuwa na Baptists, kulikuwa na Wycliffites ama Lollards, na pia kulikuwa na Methodists. Methodists ni wale wanasimamiwa na kinara cha taa, wale ambao walikuwa wanasema injili si ya kukaa mahali moja, injili lazima isambazwe dunia nzima.
Dunia nzima.
John Wesley, hao ndio wale ambao walikuwa pioneer sehemu hiyo. Na pia kuna wale ambao walikuwa wanaitwa Presbyterians. Presbyterians waanzilishi walikuwa kama John Calvin na John Knox ambao wamesimamiwa na dhahabu, madhabahu hiyo ya kufukuzia uvumba, the golden altar. Na hao pia walikuwa wanafanya nini? Walikuwa pale wakati wa kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza. Na makanisa mengine mengi, au ndio haya ni makanisa tu yale ambayo yalionekana kwa wingi wa watu. Na ujumbe wa malaika kwanza ulipohubiriwa, watu kutoka hayo makanisa waliamini hiyo ukweli, ndio wakafanya kuwa nani? Ndio wakafanya Waadventista wa Sabato. Seventh Day Adventists si kutoka katika dini moja, ni watu ambao waliitwa kutoka katika madhehebu tofauti tofauti.
Dhehebu tofauti tofauti.
Hata Wakatoliki walitoka pale. Ndio maana unaposoma Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7 ni vizuri kuelewa context. Mbona ujumbe huo ulikuwa unahubiriwa sehemu hizo? Hebu soma Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7 inasema,
Kisha nikaona malaika mwingine
kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Endelea kwa haraka.
ahubiri hao wakao juu ya nchi,
Anahubiria hao wakao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila
kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu,
Kwa hivyo wale waliokuwa wanaamini walikuwa wanatoka katika kila taifa. Ndio maana Seventh Day Adventists ukienda Uganda utawapata, ukienda China utawapata, ukienda Japan, hata ukienda Australia, hata ukienda Antarctica, sehemu kuna baridi, hata wakiwa wawili watatu wapo.
Kweli.
India ndio wako wengi, Southern India, hapo ndio Thomas alihubiri.
Maisha rudisho.
Thomas the Doubting Thomas alienda huko. In fact, Thomas aliuliwa huko kwa kudungwa mkuki. Kwa hivyo kila sehemu utapata Waadventista wa Sabato akisema kwa sauti kuu,
Akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye alizifanya mbingu na nchi
Mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
na bahari na chemchemi za maji.
Kwa hivyo watu waliokubali ujumbe wa malaika wa kwanza wakatoka katika dini mbalimbali, walitoka katika dini mbalimbali, na si wote katika makanisa walikubali ujumbe huo. Wale waliokataa ujumbe huo Walipata onyo la ngapi?
La pili.
Pili.
Inaitwa second angel's message.
Message
Ukikataa ujumbe malaika wa kwanza, huwezi kubali ujumbe wa malaika wa ngapi?
La pili.
Wa pili. Ujumbe wa malaika wa pili ukawaita haya makanisa Babeli. For the first time Sunday churches zikakuwa termed Babylon.
Babylon.
Lakini kabla before wakatae ujumbe malaika wa kwanza walikuwa wa Mungu, watu wa Mungu. Lakini rejecting the first angel's message ilifanya wakuwe chini ya himaya ya nini? Ya Babeli. Soma ujumbe wa malaika wa pili, Ufunuo 14 mstari.
Kisa mwingine malaika wa pili akifuata akisema, umeanguka, umeanguka
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu.
Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote
Maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote.
mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Kwa hivyo makanisa yote ya Jumapili yakaingia katika giza, yakaitwa Babeli. Ndio maana ukisoma Ufunuo 17:5 pia sasa imewaunganisha pamoja na kanisa Katoliki, na hapo ndio kuna hatari. Soma Ufunuo 17.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba
gani? Babeli mkuu. Kuna Babeli ambaye ni mama na kuna makahaba na
Mama
na machukizo ya nchi.
machukizo ya nchi. Kulingana na Ufunuo 17:5, Babeli pale ni upapa ama kanisa
Katoliki.
Katoliki.
Katoliki, kwa sababu kuna mwanamke ameonekana ako juu ya mnyama, na mwanamke kwa lugha ya kiunabii ni kanisa.
Unabii
Unaposoma ni vitabu gani?
Waefeso
Waefeso
Waefeso 5:20 na ngapi?
5:25. 25.
inasema hivi: enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa.
5:25 usome na 32. Enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa hivyo Kristo ni mwanamume, alipenda kanisa. Endelea.
Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Siri hii ni kubwa, verse 32, endelea. Ila Paulo ananena kuhusu Kristo
Na
Na
na kanisa.
kanisa
kanisa.
Kwa hivyo kanisa ni kama mwanamke na mnyama ni nini?
ni ufalme.
Danieli
Danieli 7:23.
7. Ndio.
23 nasema hivi,
Danieli 7:23 na ufalme ule wa nne, ufalme wa Warumi.
inasema hivi, akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Akanena hivi Gabrieli, huyo mnyama wa nne inaitwa the Roman Empire, atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Achia tu pale. Kwa hivyo kuna kanisa ambalo linatawala ufalme wa nne, Church controlling Roman Empire. Roman Empire na kuna church. Hii kanisa ikaitwa kwamba ni universal, ni kanisa ambalo linaheshimika dunia nzima, na universal pia inaitwa Catholic. Sasa ukiunganisha universal ni Catholic, ingawa kuna pastor Msabato alitaka kufanya
Karabati.
SDA pia kuwa Katoliki. Alikuwa anasema Wasabato ndio Wakatoliki. Sijui kama unakumbuka. Alikuwa anasema kwa sababu kanisa la Kisabato linapatikana dunia nzima, kwa hivyo pia ni Katoliki.
Catholic.
Lakini alikuwa anakosea sana. Kwa hivyo kanisa hili ambalo limeitwa Babeli linaitwa Roman Catholic Church ama Roman System.
Catholic Church
Ni kanisa ambalo linatawala nini?
dunia nzima.
Linatawala dunia nzima. Na rais wake aishi katika ikulu, huwezi mpata pale. Unajua saa hizi mchezo wa mwisho ambao shetani anafanya ni akiwa kanisani, si kwamba akiwa katika club ama wapi. Huwezi mpata kule. Ndio mashetani wako pale, lakini wako wachache.
Uchache.
Mashetani wengi walihamia kanisani. Ufunuo 18
Ufunuo 18 verse
mstari wa 3 wa pili.
wa pili nasema hivi: Wa pili nasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikangazwa kwa utukufu wake.
Anzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona malaika mwingine, mwenye mamlaka, endelea, mwenye mamlaka kuu, dunia ikapata nuru kwa utukufu wa huyu malaika. Endelea.
Akalia kwa sauti kuu
Huyu malaika akalia kwa sauti kuu.
akisema, umeanguka, umeanguka Babeli
Malaika anarudia ujumbe malaika wa pili, anasema umeanguka, umeanguka Babeli,
Umeanguka, umeanguka Babeli,
ule mkuu,
Babeli ule mkuu, the great Babylon.
umekuwa maskani ya mashetani,
Ati
Kwa maskani ya mashetani.
umekuwa maskani mashetani,
yani mashetani wako wapi? Yaani ukisikia mtu anasema niko maskani, ako wapi? Si ako kwake, yani mali amekita mizizi, hatoki, abanduki.
nyumba ameweka makao
Umekuwa yani makanisa yamekuwa maskani ya nini?
mashetani.
mashetani, na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Mashetani na ngome. Kwa hivyo yani mashetani wamejaa katika makanisa. Ndio maana unasikia come expecting a miracle. Kuna wengine wanapewa nini? Chakula. Kuna wengine wanafanya nini? Ni mali. Ya wanaonyeshwa nyota na mambo mengine mengi mengi mengi, kwa sababu wamekubaliana na Babeli. Na sasa ile sehemu ambayo nataka kuingia ndio sehemu nyeti, the third angel message. Mbona ujumbe malaika yule watatu akataliwe, sehemu ya pili. Hebu soma third angel message kwanza, Ufunuo 14 mstari wa
Na
14:9.
9 hadi 12, pole pole.
inasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata
Na mwingine malaika watatu akafuata,
akisema kwa sauti kuu,
akawafuata, akisema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote
mtu yeyote,
akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake
yani akianguka, yani akiwa chini, akikubaliana na sera za Katoliki ama upapa
na kupokea chapa
na sanamu yake WCC, World Council of Churches, ama kuingia makubaliano ya World Council of Churches. Endelea.
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake.
Nikwambie, mtu kama huyo ukiwa chini ya Katoliki ubaki hapo, hiyo ibada ya Kikatoliki, ama ukiingia katika ibada ya sanamu. Unajua ibada ya sanamu si lazima uende Katoliki, ati hapa kuna St. Joseph's. Si lazima uonekane pale tunaingia pale. Unaweza kosa kuingia pale, lakini kimafundisho wewe ni
Wewe Mkatoliki, Katoliki.
Katoliki.
Mkatoliki. Yaani kama mafundisho yako yanaingiana na catechism ya maswali na majibu, hiyo ndio inakuwa summary ya imani ya Wakatoliki. Ikiwa imani yako iko chini ya catechism ya maswali na majibu, basi utakuwa umekosea. Endelea kusoma pale.
Inasema hivi:
Kwa hivyo usipatikane katika yani kimafundisho usiingie katika ibada ya Katoliki. Tena usikue katika sanamu yake.
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
Endelea. Usipokee chapa katika kipaji cha uso wako.
au katika mkono wake,
Hebu zuia kwanza. Kupokea katika kipaji cha uso, unajua watu wengi wanadhania ni
Muhuri wa kuonekana.
kuna hata kuna video zimetoka inasema 666 linawekwa hapa.
Za Nigeria pia zimewaka.
Unaona watu wanasema we, na watu wengi hudhania hiyo ndio alama. Lakini 666 ni nini?
Hesabu ya jina lake
Hesabu ya jina la mnyama. Na hiyo hesabu ni ya jina gani?
Vicarius.
Vicarius Filii Dei. Hiyo ingawa tunatafuta chati ya imeandika hiyo jina na mahesabu. Ndio watu hata tukitaja mtu, yani mtu akiona kitu inakuwa inakaa kwa akili zaidi. Kwa hivyo mtu kama huyo akipokea katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
Au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
Yeye naye mtu huyo atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Maji ni nini?
Maji ni watu.
Kulingana na hiyo context. Hukumu za Mungu zimekuja duniani zikiwa na huruma.
Huruma. Huruma, grace,
Judgments of God on earth are mixed with mercy.
mercy.
Ndio maana ukiona mafuriko inapeleka watu tuseme sehemu mbalimbali, China, hata hapa Malawi, South Africa, wapi tena Morocco, sehemu mbalimbali kulikuwa na mafuriko, lakini si nchi nzima ilipotea, hata Brazil. Baadaye Brazil ni somo la wakati mwingine. Yaani kumekuwa na nini? Mafuriko, lakini si watu wote wanaangamia.
Wanaangamia.
Yaani kuna wale moja moja Mungu anawaacha ili hata taki hizo ma earthquakes na mambo mengine. Mungu, yani hukumu za Mungu zimekuja zikiwa na neema ama huruma. Lakini maji usifunike pale. Unaposoma Yohana 7 37 38.
Wakiona kiu.
Kitabu cha Yohana 7
37 38.
inasema hivi:
Kulikuwa na, nadhani ilikuwa makambi. Yesu akaongea siku ya mwisho, makambi ikiisha.
hata siku ya mwisho,
Makambi ikiisha. Ndio, yani Yesu anajaribu kuambia makambi nimekuwa nayo lakini hamkuwa na mimi. Yani ni kama mmelearn a lot of nothing.
Nothing.
Lakini makambi yetu iko na ukweli ndani. Kwa hivyo tunaamini kwamba tutabarikiwa zaidi zaidi.
Ile ya mwisho.
Lakini tunataka kujua maana ya maji pale. Hebu soma.
hata siku ya mwisho,
Hata siku ya mwisho
siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu
ndio hiyo, endelea. Yesu akasimama akasema, ndio,
Kiona kiu.
akiona kiu na aje kwangu anywe,
mtu akiona kiu na aje kwangu anywe,
Mito ya
aniaminie mimi,
aniaminie mimi.
kama vile maandiko yalivyonena,
Soma tu kwa ujasiri, endelea.
mito ya
Mito ya maji, unasikia maji, mito ya maji
maji
maji yaliyo hai
yaliyo hai
ndani yake
iliyotoka ndani yake.
iliyotoka ndani yake.
Na
Neno hilo hapo ndio point.
neno hilo alisema katika habari ya Roho,
Alilizungumzia, alizungumzia habari ya Roho,
ya Roho.
habari ya Roho.
inaitwa the Spirit of Christ. Ukiwa na Spirit of Christ uko chini ya mbingu, cover ya mbinguni, uko under protection. Kwa hivyo wale watu ambao watapokea mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, yani hakutakuwa na huruma ya Mungu. Yani inaitwa judgment without mercy.
Without mercy.
Mbona mlango wa rehema utakuwa umefungwa.
Fungwa.
Hiyo ni Ufunuo 22:11. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Usiende, wewe endelea kusoma hapo. Nilikuwa naelezea hiyo maji inazungumzia nini? Huruma haipo tena. Kama wakati wa Nuhu. Huruma ilikosa, mlango ulifungwa. Nuhu alipoulizwa maswali akasema mimi sina ufunguo, nani ako na ufunguo?
Mungu amefunga.
Mungu ameenda naye. Aendelea kusoma pale.
Kitabu cha Yohana 7 Ufunuo inasema hivi 14:10.
Ufunuo. Yeye naye kwa mstari wa 10 nadhani.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake,
Iliyotengenezwa na maji katika kikombe cha hasira yake.
naye atateswa kwa moto
Huyo mtu atateswa kwa moto mbele
na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo.
watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hivyo kuna mashahidi wangapi mbinguni?
Wawili.
Kuna mashahidi wangapi mbinguni?
Watatu.
Usichanganye na viti. Kuna mashahidi na viti.
Kuna
Mbinguni kuna mashahidi watatu. Oh, kulingana na fungu.
hiyo nimesema wawili.
Lakini nataka upanue akili.
Sema mashahidi unakuwa sharp, unajua watu wa Mungu. Kuna mashahidi watatu mbinguni. Hebu tuwataje.
Baba.
Shahidi wa pili, Baba, Mungu Baba, na Yesu. Mashahidi wangapi? Hakuna Mungu Roho. Mungu Roho sio shahidi mbinguni. Kwa hivyo mashahidi kuna Mungu, kuna mwanao Yesu Kristo na kuna malaika.
Malaika.
Lakini viti pale mbinguni ni ngapi? Wale wanaokalia kiti na kutawala ulimwengu mzima ni wangapi?
Viwili. Wawili.
Hata pioneers walisema there are only two divine beings in the entire universe. Utasearch tu two divine beings in the entire universe. Wajua kwamba ni Mungu na mwana na mwanawe. Roho ni roho wao. They share the same spirit. Kwa hivyo hapo nimemalizia.
11.
Soma.
Nasema hivi,
Third angel, hiyo ndio most sensitive, na hiyo ndio sasa imeng'oa Sabato nje na watu wengi zaidi watang'olewa nje.
na moshi wa maumivu yao hupanda juu ya hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyu mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa cha jina lake.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu, hao na kila chapa ya jina lake. Hapa
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
hao na kwa hivyo kwa third angel message linakuwa the most sensitive. Hiyo ndio, huo ndio ujumbe yani wa kutetemesha ngome ya shetani wa mwisho. Hebu soma Early Writing. Kuna kitabu inaitwa Early Writing page 118 118.1, ni paragraph ile ya mwisho ya mwisho ya mwisho.
Page 118 inasema 118.
Inazungumzia the third angel.
Kisha nilimwona malaika yule watatu,
The third angel. Kisha nilimwona malaika yule watatu,
malaika aliyekuwa akiniongoza alisema,
yani au manabii, kwa mfano nabii White, Ellen White, yani walikuwa wanaonyeshwa vision using ni malaika alikuwa anatumwa, alafu anamuonyesha unabii.
Angels.
Vile Danieli pia alikuwa anaonyesha unabii na malaika nani? Gabrieli.
Gabriel.
John ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo alionyeshwa unabii na Gabrieli. Kwa hivyo Ellen White alionyeshwa kazi ya third angel. Haya, sasa soma.
Inasema hivi, malaika aliyekuwa akiniongoza alisema,
Ndiyo, malaika aliyekuwa akiniongoza alisema
kazi yake ni ya kuogofya,
kazi ya third angel. Unaona hiyo Ufunuo 14 verse 9 to 12. Kazi yake ni ya kuogofya.
utume wake ni wa kutisha.
Eh?
Utume
Utume wake ni wa kutisha.
Mission.
ni malaika anayechangua ngano kutoka katika magugu.
Ni nani anachagua?
Malaika.
Third angel message. Hiyo ndio ina separate wheat from tares.
Tares.
Kuna ile the last harvest ambayo itafanyika wakati Yesu atatuma malaika. Hiyo ni Matthew 20, 25:41. Atatuma malaika, lakini kuna ile harvest inafanyika before Yesu aonekane mara ya pili, mara ya pili.
Mara ya pili,
Third angel message ndio ikiisha hivi, Yesu sasa ako tayari kuingia duniani. Ni malaika yule anayetenganisha nini magugu na nini na ngano.
na ngano,
Ngano.
Endelea.
na kuweka muhuri,
Na pia anaweka nini
muhuri au kufunga ngano kwa ajili ya ghala
au kufunga ngano kwa ajili ya ghala la mbinguni.
la mbinguni. Mambo hayo yanapasha kushughulisha akili zote
These words demand all attention.
na usikivu wote.
Usikivu wote. Kwa hivyo third angel message nafaa watu wakuwe makini zaidi. Ukisikia third angel message, hata kama ulikuwa unafanya shughuli inafaa ukue utulie kwanza.
Kwa sababu third angel message hiyo ndio inaongezewa nguvu. Third angel message inaongezewa nguvu. Unaposoma Great Controversy, pole nitakimbia kimbia. Great Controversy page 604.2.
604.
Kuna hiyo topic nadhani inasema the final warning. 604.2.
The final warning.
Utaisoma kwa Kiingereza na Kiswahili pia ikiwezekana.
This scripture points.
This scripture points.
This scripture points forward to a time when the announcement of the fall of Babylon, as made by the second angel
Hiyo ni Ufunuo 18.
of Revelation 14, is to be repeated with the additional mention of the corruptions
With additional mentions of the corruptions. Hiyo ni Ufunuo 18 sasa.
which, yes, is to be repeated with the additional mention of the corruptions which have been entering the various organizations
Of the corruptions Ndio maana unaona kwa crusade
that constitutes Babylon.
mambo ambayo yanatajwa pale ni kama
Trinity.
yani yale makosa ambayo yanafanyika katika makanisa: kukubali utatu, ibada ya Jumapili, ibada za masanamu, na mambo gani tena?
Kuweka misalaba,
Kuweka misalaba. Mambo gani tena huwa yanatajwa pale? Hadi roho akiingia mtu anaanguka.
anaanguka, kunena anasimama,
Roho wa Mungu akiingia mtu anasimama. Haya ndio baadhi ya mambo, hata mavazi, yani watu wameachana na Biblia.
na kunena kwa lugha zisizoeleweka.
Hizo ndio corruptions. Yani watu wanapotoshwa, watu hawapewi maandiko jinsi inavyofaa. Kwa hiyo Ufunuo 18, umegundua Ufunuo 17 ilikuwa inazungumzia kanisa Katoliki na makanisa yale ya Jumapili ambayo yalikataa first angel message. Sawa? Lakini Ufunuo 18 inabadilisha kibano. Inarudi wapi? Inarudi kwa Wasabato.
Kwa Sabato.
Unajua mbona? Si kwamba tunapayuka tu. Hebu soma Great Controversy 382. Soma kwanza 390.2. Ni paragraph ya mwisho. Nadhani nasema 390.2 inazungumzia Ufunuo 18.
390.
Revelation 18 points.
Ndio hiyo Revelation 18.
Revelation 18 points to the time
Ufunuo 18 inaashiria wakati,
when, as the result of rejecting the threefold warning of Revelation 14 verse 6 to 12,
unasikia? Wakati ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu zimekataliwa zote, ndiposa Ufunuo 18 itatimia.
Wa pili na watatu umekataliwa. The church will have
The threefold warning rejected. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu ulipewa kanisa gani?
pili na watatu. Kanisa la Kiadventista
Si kanisa lolote lile duniani limepewa huo ujumbe mara tatu. Waadventista wa Sabato mnaposoma hiyo watajisomea. Last Day Events page 45.3 inasema kwamba Seventh Day Adventists ndio waliteuliwa wakapewa ujumbe wa malaika watatu, lakini kuna wakati watakataa hizo ujumbe mara tatu.
watatu.
Wakikataa ujumbe mara tatu, Ufunuo 18 itaingia kazini. Na wanaikataa kwa njia gani? Ujumbe mara tatu ni ujumbe wa malaika wangapi?
Tatu
Na Waadventista walikuwa logo gani?
ya ujumbe wa malaika watatu.
Ya malaika, si ndio? Yeah. Hata kuna wakati tulifundishwa kuhusu malaika. Kutani kwa ukuta lazima kuwe na nini?
Malaika.
Malaika,
Malaika. Katika malango yetu, gate, yani lazima kuwe na malaika. Mafungu tukapewa mengi tu kuhusu malaika.
malaika,
Malaika zilikuwa zingine kwa Ezekieli, zingine zilikuwa katika mambo ya nyakati.
mambo ya nyakati
Kwa hivyo mtaenda ku refresh. Ni malaika, ujumbe wa malaika watatu, malaika watatu ndio wanaleta wokovu duniani.
duniani.
Bila ujumbe huo, quote.
Una quote Ellen White 299.1.
299.1.
290
9.
299.
Unaweza isoma.
Na tufike pale mwalimu, mbio sana.
299.
Inaanzaje? Waambie ndio nini? Haraka.
Nominal Adventist.
Hapo imetoka.
Inasema, those who united in sounding the first and second angel's message,
Those who united in
sounding the first and second angel's messages,
in sounding, wale walioungana katika kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili,
but who rejected the third angel's message
lakini waliokataa ujumbe wa malaika yule wa tatu
with its Sabbath truth,
na ukweli wake wa Sabato,
but nonetheless continued to espouse the Advent hope,
lakini hata hivyo kuendelea kujisisimua katika tumaini la Waadventista,
are referred to by Miss White as the nominal Advent.
wametajwa kuwa Waadventista kwa jina tu,
Or those who reject the present truth.
ama wale ambao wamekataa ujumbe wa saa. Acha tu pale, nadhani hiyo point imeingia.
Also,
Na pia ile Great Controversy sehemu tulikuwa tunasoma 390.2, those who reject the threefold warning. Na hiyo ilionekana lini? Ufunuo 18 iliingia kazini lini? Tumefundishwa mara nyingi hiyo.
September 11, 2001.
September 11, 2001 ndio
Yes.
Na
malaika yule wa nne akaingia kazini.
Spalding and Megan 411.
Na kuna jambo ambalo lilifanyika pale Marekani, New York City. Nini lilifanyika? The Twin Towers zilipata kubomoshwa na kuanguka chini.
Yeah. Mwisho.
Ikasemekana kwa unabii, kwa sababu kanisa la Mungu halikosi nabii. Life Sketches LS 411.5 inasema wakati mtakapoona hiyo miji ambayo ni magorofa ikiteremka pale mji wa New York City, mjue kwamba Bwana atakuwa ameinuka kuanza kazi ya na Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa tatu utakuwa umeingia kazini.
Ufunuo 18 kazi yake.
naongeza na Isaya 30 verse 25.
Soma kwa haraka, muda umeisha.
Isaya 30:25.
Ungesoma tu.
Na juu ya kilima, mlima mrefu, na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwepo mito na vijito vya maji.
Na juu ya kilima itakao mito na vijito. Hiyo nadhani tulisoma ni drops of the latter rain, si ndio? Si tulielewa juu wakati wa mitume kulikuwa na Pentecost, si ndio?
Ndio.
Baada ya siku 50. Lakini Yesu, baada ya Yesu kufufuka pia aliwavuvia. Tukisoma Yohana 20:21, 22 aliwavuvia.
Yohana.
Sasa hiyo iliitwa drops of the early rain.
Acha nimalizie andiko.
Hiyo chenye inasomwa hapo inaitwa drops of the latter rain.
Kweli.
Hiyo ilianza 2001 September 11. Endelea.
Katika siku ya machinjo
Machinjo.
Katika siku ya machinjo makuu, the great slaughter,
makuu itakapoanguka minara.
Minara.
itakapoanguka nini?
Minara.
Minara.
When the towers fall.
I think hiyo point imeingia pale. Kwa hivyo 2000 nini ilifanyika katika Waadventista wa Sabato?
New organization.
Hao wengine hatawezi elewa kusema.
Reorganization. Oh.
Logo ilibadilishwa rasmi. Yaani mpango wa kubadilisha logo ilianza 1982. Ilianza 1982 chini ya baba yake Ted Wilson. Baba yake sasa anaitwa NC, Nell Clayton Wilson.
Baba yake.
Na huyu alikuwa Jesuit. Yaani kama si 32 ni 33 degree Freemason. Yaani Waadventista, yani imani iliondolewa kitambo hata mioyoni mwa watu. Kiapproach Waadventista hivi ndio wamesuka kweli kweli. Lakini Biblia inasemaje? Timotheo kwanza 2:9.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe na mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si
pamoja na adabu nzuri
Si kwa kusuka nywele.
hii sasa inafaa tushike watu.
Kusuka kwa nywele imekataliwa na Biblia.
Biblia.
Yaani wametengwa na imani. Si Timotheo wa kwanza 4:1. Nyakati za mwisho. Wengine watajitenga na imani.
Na imani.
Watatengwa na imani. Na sasa ukisoma ni kama mafungu yanakuja mengi. Kuna quotation inasema CW Counsels to Writers and Editors 29.1 inasema hiyo, yani ina quote hiyo 1 Timothy 4:1 alafu inataja Waadventista hapo. In the latter days, CW 29.1. Hebu isome.
Inasema nini? Inasema hivi. Let the truth
Let the truth
that are the foundation of our faith
Let the truth that are the foundation of our faith
be kept before the people.
before the people.
Some will depart from the faith,
Unasikia hiyo? Wengine watajitenga na imani
giving heed to seducing
Spirit.
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
and doctrines of devils.
Hiyo ni Timotheo wa kwanza.
They talk science,
Wanaongea sayansi.
and the enemy comes in and gives them an abundance of science.
Supply.
Inaitwa wanaisomea divinity. Yaani mtu ana explain vitu karibu atumie theatrics.
Divine.
Kuna wengine wanaleta hata sanduku. Anasema ukifa ndani ya Kristo ni kama unaingia ndani ya hii sanduku. Yaani kuna
Maonyesho.
some will depart from the faith. Sasa yani kuachana na misingi ya kitambo ya Kiadventista, umeachana na Waadventista wenyewe. Kuachana na Waadventista ni kuachana kimafundisho. Hata ukienda huko, ukiingia ndani hivi, lakini kimafundisho hauko katika ile imani ya original, basi wewe umetengana na imani ya kweli, imani ya ukweli.
Ya ukweli.
Kwa hivyo third angel message kuikataa ni rahisi usipokuwa makini.
Iliyokabidhiwa
Utaikataa kwa njia gani? Ukikataa ujumbe malaika mara tatu, first angel message Waadventista wameikataa kwa njia gani?
Reformation kwa mambo tatu.
Miungu, miungu, miungu.
Yaani first angel message inazungumzia ibada ya Mungu wa kweli, na Mungu wa kweli ni nani kulingana na Biblia?
Baba.
Baba, Mungu Baba.
Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi
Nane inasema hivi,
Mungu ni
Mungu ni
mmoja tu
mmoja
mmoja tu aliye Baba,
aliye Baba
aliye Baba.
yupo na Bwana mmoja Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo Mungu wa kweli ni Baba, si Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho X. Na Mungu wa kweli ni nafsi moja, Baba. Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili nafsi yangu nitafanya haya.
Na
Hiyo Isaiah 48:11. Na ujumbe malaika kwanza umekataliwa kwa njia nyingi. Wameleta utatu, wameachana na Mungu wa kweli.
Yaani
Ulaji umekuwa shida, mavazi imekuwa shida, muziki ndio sasa usiseme. Mambo ni mengi. Ujumbe malaika wa pili umekataliwa kivipi? Ujumbe malaika wa pili unasema watu watengane na Babeli.
Yaani umeanguka,
Babeli imeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli. Yaani watu watengane na Babeli, lakini lesoni zinaandikwa na nani?
umethibitishwa.
Catholic Fathers. Sasa kwa Babeli imeanguka saa ngapi? Na hiyo unajua ukitaka kugundua hiyo ni dhambi ya system, ni kwamba hakuna kanisa la Kiadventista duniani ambayo haisomi lesson. Ile lesson tunasoma hapa ni ile lesson imeandikwa na pioneers.
Wote wanasoma.
Hata ukiangalia utaona hiyo miaka ya kule nyuma, hiyo ni ya pioneers. Kwa hivyo ni tofauti na ile ambayo inaandikwa na Wasabato.
mafuta hapa Great Controversy 382 inasema Babeli inatajwa kuwa mama wa makahaba.
Soma. Babeli inatajwa kuwa mama wa makahaba.
Kwa hiyo mapinduzi zake ni lazima iwe ishara ya makanisa yaliyoshikilia na kung'ang'ania mafundisho ya mafunzo yake.
Shirikiana. Ndio.
Imeishia hapo.
Sijui ni hiyo 382. Hebu soma hiyo line ya mwisho.
Yaani ya mwisho.
Kuna line ya mwisho.
Mengi ya makanisa ya Kiprotestanti yanafuata mfumo wa Roma wa muungano mbovu sana na wafalme wa nchi.
Furthermore, in the 18th chapter of Revelation,
Kuna kitu nilikuwa nataka hapo, Great Controversy 382.2 hapo line ya mwisho.
Inasema kwamba yani inaelezea vile Wayahudi walitengana na Kristo. Waliachana na Mungu wakaingia kwa ibada ya miungu. Walifanya mambo mawili. Hiyo ndio Yeremia 2:13 inazungumzia. Hebu soma 382.2.
Oh, 382.
382.2. Hapo hapo
Babylon.
But they fell by.
ni tu kama line ya mwisho hiyo.
Mwisho ina oh.
Lakini walishindwa kwa tamaa ile ile ambayo ndiyo ilikuwa laana ya kuangamia kwa Israeli, tamaa ya kuiga matendo na kutembeza na kubembeleza, kufanya urafiki na uovu.
Ndio hiyo.
Uliutumainia uzuri wako, ukafanya ukahaba kwa sababu ya sifa zako.
Ndio.
Imeishia hapo, ikapeana Ezekieli.
Oh. Ni kama imekoseka. Kwa hivyo third angel message, Wasabato walionywa sana kwamba wasiingie. Unajua test ya Waadventista wa Sabato si hata Sabato. Hebu soma ni 2SM 384.1.
384.1, 384.
384.1.
Nasema hivi, we are Seventh Day,
Aha. Hebu soma hiyo topic hapo.
not ashamed of our name.
Not ashamed of we.
Our name.
Haya, sasa soma hapo.
We are Seventh Day Adventists.
Sisi ni Waadventista wa Sabato.
Are we ashamed of our name?
Je, tuna aibu kwa kuitwa kwa jina letu?
We answer, no.
Tunajibu la. Hata sisi ukiniuliza, je, wewe ni Mwadventista wa Sabato?
Yes.
Sitasema ndio.
Ndio.
Ehe.
We are not.
We are not.
It is the name the Lord has given us.
Ni jina ambalo Mungu ametupatia. Sasa sikia hii point, soma polepole. It is.
It points out the truth
Inaashiria ile ukweli.
that is to be the test of the churches.
Test of
The churches.
yani Sabato, ibada ya Sabato ni test kwa makanisa mengine, test of the churches. Si our test. Sisi tayari tuko ndani ya Sabato, lakini ile test yetu hata iko hiyo.
Sabato.
Test ya Sabato ilikuwa wasiingie katika sanamu ya mnyama.
Nyama.
Sasa soma quotation ya mwisho 2SM 80.4.
8.
80.4. 2SM 80.4.
Ile ya Babylon 9 nilipata GC yenye huwa nataka.
Yeah,
Imepatikana hapa. It was by departure from the Lord and alliance with the heathen.
ndio hiyo. Departure from the Lord, yani wameacha Mungu wa kweli, wameingia kwa utatu, alafu wakashikana na the heathen.
And alliance with the heathen.
Hata hiyo World Council of Churches, Buddhist wako ndani, hata wa China nao wengine. Achia tu pale, hiyo watajisomea 382.2.
Several times during our conversation,
Ehe. Hebu kuna hiyo point tu hapo chini inasema, hebu nikutafutie hiyo 7.4. The Lord has shown me clearly. Hiyo ni almost sentence ya mwisho kwa hiyo paragraph. 2SM. The Lord has shown me clearly.
The Lord has shown me clearly
Bwana alimwonyesha nabii waziwazi
that the image of the beast
kwamba sanamu ya mnyama, unasikia?
Ya mnyama.
That the image of the beast
the image of the beast will be formed before probation.
will be formed. Soma kwa, unajua mahali unaenda haraka ndio inafaa tusikize zaidi.
Probation.
The Lord has shown me clearly. Bwana amenionyesha waziwazi kwamba
The Lord has shown me clearly that the Lord,
that the image, hebu soma vizuri that the image of the beast
the image of the beast, will be formed before probation.
itafa. Wewe soma tu, achana na hizo, hata tushamaliza.
Formed before
The Lord has shown me clearly
The Lord has shown me clearly.
that the image of the beast
Unasikia sanamu ya mnyama
will be formed before probation closes.
will be formed before, Kabla mlango wa rehema kufungwa.
Kufungwa.
Sanamu ya mnyama ndio inakuja kabla ya mark of the beast. Image of the beast inakuja kabla ya mark of the Sasa Waadventista wa Sabato walipewa onyo kwamba image of the beast, sanamu ya mnyama itasimamishwa kwanza kabla mark of the beast.
Beast.
Mark of the beast ni siku moja tu, ni kwenda kuidhinisha tu kama Danieli 3 kusema leo anzeni kuabudu Jumapili, lakini kusimamisha sanamu ndio inachukua muda.
Jumapili.
Waadventista yani walizunguka na Waadventista hivi mwaka wa 2000 Waadventista wakatii, wakabadilisha logo kutoka ujumbe malaika watatu wakaingia ujumbe wa nini? Wa msalaba. Na huo msalaba umeangalia chini. Ukiangalia kiti cha Vatican utapata Pope John wa pili aliketi katika kiti na msalaba huo uko pale. The Lord has shown me clearly that the image of the beast will be formed before probation closes. Endelea.
For it is to be the great test for the people of God,
Hii ndio test ya Waadventista wa Sabato, si Sabato yenyewe. Test ni hii. It is to be the great test for the people of God,
by which their eternal destiny
ambayo kupitia hii test yani ndio itaonyesha mwisho wa mtu. The eternal destiny will be decided.
decided.
Kwa hivyo ndio maana unasikiaga tukihubiri Ufunuo 18 huwa inaitwa kuita ndani na nje, ndani na nje, na inafanyika hivyo.
Na nje.
Wakati wa Elia ilikuwa hivyo, nyakati zetu ni hivyo. Kila kizazi Mungu ameita watu kutoka katika uasi ndani ya kanisa na watu kutoka katika kupotea duniani, from the church and from the world. Kwa hivyo sanamu ya mnyama ndio mtego zaidi, na hebu wenzetu tusiingie pale. Kila yani we need complete separation. Ufunuo 18 inazungumzia complete separation. Kuna quotation na mtasoma inaitwa PH 038. Hizo zimeshikana hivyo. PH 038 nadhani ni page 81.4. Inasema kwanza, inazungumzia mambo na mashule, yaani complete separation, yaani watu wa Mungu lazima wakuwe unique people in the world. Namalizia pale, tuombe.
Before uombe, kuna nini? Hii wiki nilipitia hii kitabu cha Catholic Bible Answer. Nataka kutranslate na Kiswahili.
Ndio.
Wisdom. Hekima
Kitabu cha hekima.
2:9 inasema hivi: Let no meadow be free from our wantonness.
Soma tu, endelee.
Everywhere let us leave token of our rejoicing. For this our portion is, and this our lot. Let us oppress the needy just man. Let us neither spare the widow, nor
Rudia.
revere the old man from this hair grown white with time. Hii tutasoma next week, lakini unaweza translate Kiswahili kidogo wengine wapate.
Kwa hivyo yani wanajaribu kusema kama kuna mayatima tuwatese, kama kuna wajane tuwatese, kama kuna mtu mzee.
Let us not spare the message.
Na hiyo hata nani aliona Musa. Ukisoma Deuteronomy 28:48 kuendelea, ni taifa ambalo halijali uso wa mzee ama mtoto ama mama. Hiyo unajua utaniingiza kwa mambo mengine. Acha tuombe. Tunakushukuru Mungu na Baba yetu kwa neno lako. Umetuonya kwamba tusiingie katika mtego ambao sanamu ya mnyama, ambalo lilikuwa ni test kubwa kwa Waadventista wa Sabato. Wengi wameingizwa pale pasipo kujua, lakini asante kwa wingi wa huruma zako na neema zako, ili kwamba umetupatia nafasi kuijua kweli, kukubaliana na kweli na kuingia katika sehemu inayofaa. Hebu turejeshe kwa wingi wa huruma zako katika njia na mapito ya zamani, ili tupate kuishi Katika ujumbe malaika watatu. Wakati huu Yesu anapoendelea kufanya maandalizi ya kurejea duniani, tunaomba katika kando ya vitabu kule mbinguni dhambi zetu zipate msamaha kupitia damu yake. Utuhurumie katika siku hii, tunakabidhi mikononi mwako baraka zake, utunyunyizie kwa njia ya kipekee. Mapenzi yako yatimizwe katika Kristo Yesu, tunaomba tukiamini. Amina.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu